Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Sasa nyimbo gani ile?
Ati?
Video gani ile? Nyimbo gani ile? Au ndo maji maiti yanawasumbua?
Nakupenda Regina.
Nakupenda Regina, hapo niambie eti ya Diamond au Mwambino ameenda kuputa amepata collab, nyimbo kali, nyimbo mbovu.
Ati?
Nyimbo mbovu, video mbovu, hata yule mzee mwenyewe usimwona yupo tu yani. Kachoka maskini na Mungu yani. Anafosiwa tu kufanya ile mipango yani. Muda umeisha, mzee ana miaka zaidi ya 40 yule.
Nakupenda Regina.
Yule mzee ana miaka 59. Inaenda kwenye 60 huko.
Yule mzee Muhindi yule.
Anapika tu kule kwake sasa hivi mambo ya music nini na kila kitu nini fresh nini anandandao na muziki wadogo wadogo nini. Kwa nini kama kweli yeye mwanaume sana huyo Regina sijui huyo asingemchukua msanii mkubwa pale India akampa Diamond piga naye collab? Mbona mpiga naye collab yeye? Kwani hawana akili wale? Wewe vipi bana? Wanajua hizi shida hizi. Hebu sisi tuzipe shida zetu na sisi tutapita hivi. Ila pale hamna nyimbo, sawa bana. Na yule mzee mwenyewe zile haipo kabisa comfortable na ile ngoma. Yaani kama kuna vitu fulani hivi jamaa ana force ili sisi tumuone.
We.
Bado.
Kwa hiyo ngoma zero kabisa.
Atafute nyimbo. Ule angepiga remixer, si ndio bana? Na mamake Zuchu nani? Wanamuita mamake Zuchu anamhitaji?
Khadija Kopa.
Khadija Kopa. Bora angepiga remixer Khadija Kopa tungejua moja. Tukajua amepiga mixer na dada yetu, inshallah tumsupport. Sasa kule wapi alikwenda kujichimbia? Alafu nakuja kusema ngoma imevunja view, sijui ngoma Si ngoma imevunja rekodi, sijui ngoma imevunja rekodi ina viewers milioni 4 masaa 12.
Imevunja rekodi.
Diamond kavunja rekodi za Rema. Hivi tunavyozungumza neno Rema na neno Diamond, waandishi wana heshima jamani. Hivyo ni vitu vingine, eh? Rema na Selena Gomez ndani ya masaa 12 tu.
Rema
na Selena yule.
Selena Gomez.
Yule mchipuko wa Justin Bieber wa zamani, demu wake. Kwa sababu yeye anajua ile ngoma ilipakua. Rema mwenyewe uwezo hana. Ila kwa sababu Rema mwenyewe alikutana na mwanamke discipline mwenye akili zake, yuko mbele afu yupo vizuri kwenye muziki. Ndio maana ikachukua vile viewers. Lakini Rema kuna ngoma zake zinazotoa ameshafika masaa 12 views milioni 4. Au masaa 24 views milioni 4. Hamna. Na hawezi kuchukua hivyo viewers, hawezi kuondoka na hivyo viewers. Hana ubavu huo kwa sababu bado.
Lakini Diamond Platnumz anatamba kweli kwamba tumevunja rekodi.
Sasa amevunja yeye rekodi. Yeye amevunja rekodi na nyimbo. Yeye ana nyimbo gani? Ile nyimbo na Mwindi kwanza sio nyimbo. Sawa, sio kama taarabu tu au kama ngoma fulani ya taifa.
Ngoma hii.
Ile ngoma ile. Sisi tunaona kama taarabu au mduara au ngoma fulani hivi ambayo naweza nikasema kwamba au kiatu fulani ambacho kimevaliwa kimechoka, wewe unavaa ukiona kipya. Umeelewa? Atafute watu wa kupiga nao collab na atafute watu wa kuwashirikisha nyimbo. Na sio yeye atafute collab. Anatakiwa yeye amtafute mtu, si ndio bana? Atoe ngoma amshirikishe hao watu. Umeelewa sijui? Sio yeye ashirikishwe kwenye ngoma ili aje kusumbua Tanzania. Bado atalia sana.
Kwa hiyo ule unyama wa Diamond Platnumz ambao ameuonesha mle.
Wewe unajua unyama wewe, unyama uko wapi? Unyama unaujua wewe? Ule unyama utakataka ule. Kuna unyama mle ndani? Ule ndani hamna unyama. Mle ndani tumekuja kudanganyana kiakili tu. Kwamba ionekane viewers, Diamond mkubwa, Diamond mkubwa. Kama mkubwa ingie studio yeye kama yeye atoe ngoma. Tumu appreciate mwanaume. Umeelewa? Kwa nini mbona ingie studio? Yeye hawezi kuingia studio.
Ndio kama hivyo yuko na Wahindi huko nje.
Sasa haya, yuko na Wahindi. Si ndio bana? Yuko na Muhindi yule. Si ndio bana? Ile ngoma Diamond itamuingizia nini? Nikuulize wewe.
Ile ngoma
Itamuingizia nini Diamond? Itampa nini? Itampa kiki za kwamba amevunja rekodi au itampa mafanikio?
Diamond amelipwa.
Ile ngoma Diamond itamsaidia nini? Nikienda kununua unga lazima nilipe. Unga ule pale nitapopeleka nyumbani utanisaidia nini bila mboga? Ndio nachokuuliza hapa. Yeye anafaidika na nini? Au anafaidika na scandal alizozizoea kwamba nimevunja rekodi viewers milioni 4, nyimbo sio ya kwako, si ndio? Kwa hiyo mzungu anakuona hivi poa, anapita hivi. Nani huyu? Diamond. Huyu nani? Harmonize. Huyu nani? Alikiba. Akamshirikisha nani? Mtu fulani. Ndio tunapiga tiki. Ngoma ulioshirikishwa, si ndio bana? Haingii kwenye rekodi zako wewe. Sababu si ya kwako. Si ndio? Kwa hiyo yule Muhindi ni mkubwa sana anavyomwona yeye kuliko watu wake alipiga nao na collab na wale wa Marekani. Yule Muhindi kashazeeka.
Yule Muhindi
Umri umeenda. Kwani yule mzee tumeanza kumjua leo ndugu yangu, nimekwambia mimi nasoma darasa la kwanza, naenda shule nafanya hivi. Ndio yule mzee mimi namuona nikiamka asubuhi. Nakupenda Regina, bi mkubwa alikuwa anaangalia ile movie asubuhi. Anafanyaga usafi anaangalia. Sawa. Na ile nyimbo tumeshaisikiliza sana.
Kwa ile nyimbo imechuja.
Nyimbo sio ya kwake, na nyimbo tumeshaisikiliza sana, na nyimbo haishtui. Na haijashtua.
Ngoma? Ngoma?
Haijashtua.
We.
Haya.
Kwa hiyo hata hujatikisika.
Wewe fuatilia media. Kwa sababu unajua kuvunja rekodi sio tatizo. Sawa. Ile ngoma imeitikiwa vipi na mafansi? Sawa bana. Mimi toka asubuhi ile ngoma natafuta sielewi.
Ati?
Nimetafuta nimekuja kuiona si mchana sijui. Sielewi sasa. Nani kaimba? Pale chini naona vitu kibao kama yani kama maelezo fulani kituoni hivi. Ye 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 kaimba la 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 kaimba ye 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 ye. Mbona kuja kuwatch? Usiku nakuja kumuona yule Platinum wenu au Mwambino. Usiku ndo kaonekana yeye. Na kaimba nafasi ndogo tu maskini ya Mungu. Kapita hivi. Kwa sababu gani? Hamna ngoma mule. Na sidhani kama mwenyewe alikuwa tayari kufanya. Sema kwa sababu ya uloa pesa.
Mondi.
Mondi. Ila pale Mondi ninachokushauri bro. Hacha sifa. Kuna muda mwingine utakao ukae chini utulize akili uimbe nyimbo zinazoeleweka. Mbona ubongo nao? Mbona watu nao? Piga nyimbo zinazoeleweka bro. Usipende mashindano na watu wakubwa. Usitake kushindana na vitu ambavyo haviwezekani bro. Yes, unatoka hapa unaenda kupiga collab na Mwindi na kupiga ile jina why? Ndio maana mnaweza nacheka tu akishakula vitu vyake. Alafu anaona amelewa. Amelewa vipi sasa? Anaongea ukweli. Sababu una vitu vingine unachekesha.
Labda kwa mtazamo wako wewe meneja Dingano, hii ngoma ya Diamond Platnumz na huyu Muhindi, labda kolabo hii hapa angekaa nani
Mwambino na nani? Na Mwindi. Hakika nani? Angemweka hata Vani kidogo.
kwenye hii ngoma?
Hata Zuchu kidogo. Hata Zuchu yule mpenzi wake angemweka. Yeah.
Akae mle ndani na Muhindi.
Ingekuwa safi kabisa. Sio yeye anajizalilisha.
Kwa hiyo Muhindi kakosea kumweka Mondi kwenye ngoma.
Mondi mwenyewe kakosea, Mwindi hajakosea.
Muhindi?
Mwindi sikatoka na kijiji. Sasa kakosea nini yeye? Umekuja na shobo shobo zako kukupiga na kichwa kizito cha kichwa.
Kwa hiyo Mondi zile shobo ndio zimempeleka kule.
Zilizompeleka kule. Shataka yes, nataka trending. Shataka kiki. Kibongo bongo hamna kiki. Ataenda Kenya, ataenda Uganda. Huko kote kashamaliza huko kiki. Kashamaliza kiki kwa Tanasha. Kashamaliza kiki kwa nani tena? Zari. Ataenda wapi? Kibongo bongo hapo ndo kama hivyo. Kamaliza watoto wetu wote. Akaona hapa itoshi.
Regina.
Aise wewe salamu kia, hebu mshauri msanii wako anakoenda siko kabisa. Kwa sisi tunamnyaga ulume bana. Hebu turudishie msanii wetu bana. Maana wewe ndio unampotezaga huyo.
Regina.
Unashinda shinda na watu wakijinga jinga.
Unaambiwa
Hawa huyu Sallam K na watu wake wanampoteza Diamond hapa.
Sallam SK?
Na watu wake ndio wanampoteza huyu mtoto.
We.
Nakwambia wewe.
Wale mameneja wa Diamond Platnumz ndio wanampoteza.
Sasa Diamond ashaye kuyumba namna hii muziki kwenye kuimba. Sasa wanampoteza kwa sababu wanamshauri vitu vya kipumbavu. Yeah, watakuwa wamshauri madini makali ya kufanya music, you know what I'm saying? Muziki ukapaa, ukasikika masikioni, watu wakauelewa bila kelele. Nyimbo nzuri wala ipigwi kelele, wala ipigwi promo.
Kwa hiyo hii ngoma hata kwenye simu yako huja download.
Yaani mimi niweke bando langu ni download nyimbo ya kipumbavu? Wewe bana, wewe mwandishi vipi wewe? Mimi na akili zangu huwa zinafanya kazi bana. Mimi nikiweka kwanza, mimi nikiingia kwenye nyimbo zangu na download nyimbo ambazo zinaeleweka. Sasa kwa akili yako una download vipi nyimbo?
Kwa hiyo ngoma hii ya Diamond Platnumz na huyu Muhindi huja download.
Usizungumze nyimbo ya Diamond Platnumz bana, nyimbo ya Mwindi amemshirikisha huyo Platinum wako huyo.
Wewe huja download.
Naanzaje kudownload kitu ambacho hakieleweki sasa? Sasa mimi nitadownload, nitakuwa na nyimbo ngapi za Regina? Nitakuwa na nyimbo ngapi za huyo anakufanya Regina? Toka kipindi hiko niko chali mpaka sasa hivi. Alafu ni bado siwezi kudownload. Na download kitu ambacho kinasikilizika masikioni, kizuri, mororo.
Kwa hiyo hii ngoma ulivyosikiliza
Hata ukisikiza una hamna kitu. Kwanza imepoa. Sawa. Pili, hamna maajabu yoyote. Ya, hamna maajabu yoyote.
hamna maajabu. Hamna.
Hamna location yoyote mzuri, hamna maajabu yoyote, hamna kitu chochote mla ndani ambacho hata wewe mwenyewe mwandishi ukikiangalia kitakushtua. Hamna. Idea mle ndani zimeisha. Kuanzia yeye Diamond idea zake zimeisha pua, na yule mzee ndo kuzidi akili zake kama mtoto kama Diamond. Hamna kitu. Ndio maana ngoma imekuwa pua kabisa. Hamna kitu. Hamna ngoma humu mjomba, hamna ngoma. Ninarudia tena. Platinum, piga ngoma zako mwenyewe na Liza. Kule unakoenda kule unapotea tu jamaa wangu.
Lakini nimeona machawa wa Diamond Platnumz wanampongeza kweli kweli kwamba ngoma imevunja rekodi za dunia.
Sasa kumbe umesema chawa.
Wale machawa wale wa Mondi wamemsifia sana kwamba Mondi umeshiriki kwenye ngoma.
Kwa hiyo kumbe waliosifia hiyo nyimbo ni machawa.
Wakina Juma Lokole wamempongeza Mondi.
Chawa asili yake anakaaga wapi kwenye nguo?
Chawa?
Chawa asili yake anakaaga wapi? Sababu chawa ndio asili yako. Hata ukalala kitandani na boxer lako, akikufanya nyi, si uko wewe tuna chawa wako. Unafanya hivyo na muua tap. Mimi sijui. Kwa hiyo inawezekana labda yeye na machawa wake wanaelewa nini kinachoendelea, lakini sisi ambao tunaendelea, sisi mafans tunaofuatilia muziki mzuri na mbovu, bado atakaa na machawa wake na kunguni wake na siafu wake na inzi wake na mbwa wake, hamna nyimbo pale. Ile nyimbo imebuma pale, ngoma hamna, kwa sababu aliyeimba naye ni international kimataifa na ni mwigizaji mkubwa, you know what I'm saying?
Hamna ngoma
Kidogo itaenda sawa, lakini kwa uwezo wa Diamond tunaojua sisi wa kutaka kabisa kabisa, asitake ashindanishwe na Harmonize, atoe ngoma yake. Kama hajatoa ngoma yake, amwezi mtoto mdogo na akae pembeni, na atalia sana safari hii.
Bwana, pamoja sana meneja Dingano.
Shout out.
Bwana mtazamaji, ni kwamba tulikuwa tukipiga story na meneja Dingano wa Konde Gang. Jamaa amezungumza vitu vingi sana kuhusu ngoma ya Take Two. Jamaa amezungumza vitu vingi sana kuhusu ngoma ambayo Diamond Platnumz ameshirikishwa na yule mzee wa Nakupenda Regina. Muhindi yule amekiwasha kwenye ile ngoma, lakini meneja Dingano anasema kwamba ile ngoma hajaielewa. Kwa hiyo mambo ni mengi ambayo meneja Dingano amezungumza hapa kwenye PTV Tanzania. Cha muhimu ni kwamba mtazamaji unaweza kuachia comment yako hapo chini kuhusu yale madini ambayo meneja Dingano ameyazungumza kupitia microphone za PTV Tanzania. Yeah man.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.